I. Ooh. Abuda S alongside Patrick Sinamini. Tuna watch City Cobra TV. Ah, yeah. Ooh. Ooh.
Sinamini on the beat.
Che, che, che. Cheka. Cheka na City Cobra. Che, che, che. Cheka. Cheka na City Cobra. TV, O, TV, O. City Cobra TV. TV, O, TV, O, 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 O. City Cobra TV.
Watazamaji wa City Cobra TV, alo, karibu sana na mimi nasema tena shukran, na wengi wanafurahi sana na wanashangaa kuona Alain Idrissa Le Padre leo nimekaa kwa kiti ambacho leo sitakuwa mgongo wala kingine kyote. Wote ambao kwamba wanapendelea kufuatilia vipindi vyetu vya City Cobra TV, siwezi kumsahau Sharifu Musichoke na Shukurani Esperance. Na siku ya leo City Cobra TV tumetembea kidogo, tumejikuta miongoni mwa district za Uganda tu, lakini leo tuko ndani ya Kampala City Council, tuko ndani ya capital ya Uganda. Na siku ya leo nimeweza kutanana na wasanii wakubwa sana ambao ni mashuhuri kwa sasa, wako wanatingiza dunia, wanatingiza Uganda, wanatingiza Kampala, wanatingiza Kyaka, na wengi huenda mnasikiaga miziki ambayo washagaimba lakini hamjawahi kuwaona. Ni wakina nani hao ambao niko nao? Baki hapo kwenye kipindi kyako, baki mbele ya television yako ufuatilie kipindi hiki na utakuwa mwenye kugundua mengi ndani ya kipindi hiki. Kwenye microphone Alain Idrissa Le Padre, nyuma makamera tunaye Jablish Strong ambaye ni mpeperushaji wa kipindi hiki. Ndaanza na mkono wangu wa kulia. Jambo papa.
Jambo mkubwa.
Kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina Patrick Sinamini.
Patrick Sinamini. Wewe uko na kazi gani ndani ya dunia?
Mimi hapa Patrick Sinamini niko music producer, niko vile vile life coach, personal development coach. Na kwa mwisho ninakuwaka journalist.
Journalist. Ah, wewe ni mpasha habari.
Niko mpasha habari kwa radio wanaita Bonjour Kampala.
Yeah. Bonjour Kampala ya TV5 Monde.
Kama ni web radio inafanyaka kwenye internet tu.
Naam. Na kwa upande wangu wa kushoto niko na kijana ambaye yuko charisma, yuko kimya. Jambo vye. Kwa majina wanakuita nani?
Jambo sana. Abuda S.
Abuda S. Sasa wewe unafanya kazi gani?
Mi ni musician just.
Uko musician just. Na kwa sasa uko na evolue, uko na groupe wala?
No, bado sina group ila tungali tunapambana tu. Yeah.
Yaani bila music hakuna kazi nyingine ambayo unafanya.
No, niko na mapersonal business zangu ila si lazima kuzisema.
Yeah.
Yeah.
Watazamaji wa City Cobra TV, na ni kwa wale ndio ambao tutakuwa kwa muda mchache huu ambao tutakaa hapa ndio tutakuwa tunazungumza nao. Swali yangu ya kwanza, Kiongozi Patrick Sinamini, wewe hii mambo ya video producer ama audio producer, professional development ulianza wakati gani?
Nilianzaka video production, audio production Hii ya uproducer ya music.
Yeah.
Nilianzaka 2018, 2018 mwaka ile.
Yeah. Na wasanii wangapi ambao ushawafanyia muziki wenye bashaka vuma leo ulimwengu mzima wanasikilika nako?
Wengi sana, wako wengi, sijui nitae nani niache nani. Wa kwanza ni Abuda S, nyi wote mnamjua.
Naam.
Kuko wengine kama Mas Masilia wanavuma sana, ukitafuta jina kwa internet utawapata, anaimba gospel.
Yeah. Naam. Naimba muziki za gospel.
Kuko wengine kama wanamuita tena nani, wengi.
Yeah. Wengi sana.
Hey.
Abuda S, na wewe ulianza muziki wakati gani?
Mi nilianza imba tangu 2017, ndio ilikuwa tudo yangu ya kwanza kuingia mu studio, ila nilikuwa nafanya practices since utoto. Yeah.
Wakati tunaimbaka imbaka mu quartier ukapiga umaka pela munjia. Lakini nyuma ndio ulianza kuingia mu studio yako ya kwanza, uliingia mu studio wakati gani?
Yeah, but 2017, 2017.
2017. Na ndio maana kulipia studio.
Ha, ilikuwa kama my personal hustles.
Kweli?
Yeah.
Wewe peko kalishilipie.
Ndio.
Ulikuwa danger. Sasa Patrick Sinamini, wewe kutoka Kongo, kitu gani Wana wapi gani ndiko ulifikia kwa kwanza mu Uganda ulifikia ka wapi?
Mi kutoka Kongo mpaka hapa UG nilifikiaka hapa Kampala. Hapa Kampala kuko haso sana. Fikia ku parkingi au ujue venye huko nasikia vitu ya nguvu sana. Ilikuwa hapa Kampala tu.
Biko nakwambia je wale kwa sebo au yeye kusema nini?
Aujue kama ni nini, unakuwa mshenzi wa kwanza mdunia, unajisikia tu vile.
Sebo oyagala chi oyagala chi. Maana mchenzi wa kwanza kudunia ni mgeni.
Mgeni vile.
Yeah. Na wewe Abuda S, ya kwako kwa kwanza ulianza kafika hapa mu Uganda ilikuwa fasi gani?
Mimi nilifikiaka kunaitwa Kumkaga. Munjia ya kwenda Entebbe. Yeah, I mean Kajansi.
Kajansi.
Ile inaitwa Kumkaga. Nilikuwa ningali mdogo sana, so siwezi kumbuka ya zamani.
Hawezi kumbuka ile maevenema kisi ilikuwa.
Yeah.
Wako wewe unakomalia hapa mu Uganda.
Ndio vyusha sema jibu.
Sasa ushakuwa mwana Uganda.
Yeye.
Maana sasa unaweza tuimbia hata ka acapella ka national anthem ya Uganda. Piga kwanza ka national anthem kidogo ka Kiganda tusikie.
Sana tena. Ile ndepigia njo mama piano. Iko coming soon, wataisikia tu, hata nisiimbe hapa.
Sasa bwana tulikuwa tunasikia eti Patrick Sinamini na Abuda S mlikuwa mnaishi mbele Chakatu. Ni kweli ni bongo?
Ni kweli. Chaka ni nyumbani, Chaka ni kwetu. Tulikuwa kule, leo tuko Kampala lakini kule ndio kwetu.
Sasa wewe ulifikiaka Kampala. Kitu gani kilituma tena utoke Kampala uende Chaka?
Well, Chaka sio mbali na hapa Kampala. Hapa Kampala ukikuwa hapa, gizi niliwaambia kwa mwanzo, unajisikiaka uko mshenzi wa kwanza mdunia. Hakuna mwenye unajua, hauko nasikia lugha. Kisha unaenda sikia kuko sehemu fulani kwenye uko bandugu wako benye wanasema lugha yako ni Chaka hapa karibu. Kwenye unaenda fika unajikuta ni kweli hapa ni nyumbani kabisa. Ndio maana nilikutanaka nishafika kule.
Ndio. Sasa mzee Abuda S, wewe ulifikiaka Jansi. Sasa kitu gani kilitumaka mnda jikuta Chaka?
Na shi Chaka, first of all tukuja kama wa refugee. Yeah. Ila tulikiangalia maisha mkampala na kwa nguvu nguvu sometimes, tukasema njo papa kapate hiyo manani eti kuna kampo huko wanasaidia wakongomani ama wakimbizi. Yeah. Njo tukaenda Chaka sasa.
Ndio. Sasa kazi gani yenyewe ulikuwa unafanya Chaka?
Chaka nilifanyaka tu hii kazi yangu ya music production. Nilikutaka huko wasanii wengi, vipaji vingi sana vinajaa Chaka, lakini wanahitaji misaada sana. So na mimi nikaamua nifanye kidogo inaweza fanya kuwapa hizo opportunity ya production kwa aina ya wakimbizi ya wasanii wa musicien.
Yeah.
Na ku bengine ba jeune benye habiko ba musicien, ile niliwaambia niko life coach, niko na mashauri fulani fulani zenye najua kupitia na maisha yenye nishapitia ndani, najua kitu gani naweza kuambia watu. Nilitengeneza kule kundi ya vijana, tukakuwa tunashirikiana tu mashauri kidogo kidogo ili tuone gizi ya kuongezeana kidogo.
Na Abuda S, wewe ulikuwa tu mwanamuziki Chaka.
Yeah. Na pia nishafanya vitu vingine, nilikuwa nacheza kabumbu.
Yeah. Ah, ulikuwa unacheza kama timu gani?
Hey, Bukere na nikaingia na muvetera.
Hapana, yake sasa pale kwa Vetera.
Hey, tuko vetera butamu mama.
Vetera butamu mama.
Acha tu.
Na Patrick iko ndani, na Diablesse iko ndani, na Le Padri niko na ule meko na tuona iko ndani.
Iko ndani. Iko ndani. Iko ndani.
Ah, musikie butamu mama. Sasa kwa muda kama na sasa tunatafuta njoo ongea. Yaani hapa hakuna kwenda peleka microphone huku na huku.
Yeah.
Sasa tunatafuta tuongee tu. Katikati yenu nani ambaye atakuwa anatuambia tofauti gani yenye iko kati ya Chaka na Kampala? Nianzie wapi huku, nianzie huku, nianzie huku. Tofauti gani wewe ulishaona katikati ya maisha ya Chaka na maisha ya Kampala?
Unaona ile swali iko general. So na kuijibia itaomba kukua general.
Kwa general. Yeah.
Mu general way manake mkitu yenye iko general, Chaka ni area yenye wanasemaka iko remoted area.
Yeah.
Ni sehemu yenye iko nyuma kidogo tofauti na Kampala. Kampala ni capital city, kila mtu anaijua.
Yeah.
Lakini Chaka ni vigumu sana kuijua kila mtu mpaka utafute sana. So ile ni tofauti ya kwanza. Sasa ingine tofauti yenye iko general vile ni kufuatana na lifestyle, yani hali ya kuishi. Kama mtu iko naishi mu city kama capital Kampala, Ni tofauti sana na mwenye anaishi kule Kyaka. Sasa juu tuko hapa mu aina ya kuongelea vipaji. Kuko vipaji vingi vyenye viko kule Kyaka kwetu, lakini ni vigumu sana kuviona, eh? Tofauti na sana na vipaji vyenye viko hapa Kampala. Kuko hizi opportunities za TV, opportunities za ma stage, kuba artist atafanya vitu yake vyenye viko na maana, dunia itaviona kama iko Kampala. Kama iko Kyaka, unaweza fanya nguvu yako yote, lakini ni vigumu sana kukuona. So tofauti zangu zenye nitaongea ni zile, lakini ziko nyingi.
Sawa sawa. Abu Daese, tuko tunaongea tu na wewe kugisi mzee anaweza kuzungumzia na wewe, unaona tofauti gani iko kati ya maisha ya hapa Kyaka, ya kule Kyaka na ya hapa Kampala?
Unaona tofauti ya kwanza inaweza sema bia mingi producer ashabisema pale, ila unaona Kyaka ukisema tunataka utoke kimuziki au still jifunga Kyaka. Juu Kyaka nisha hustle music, tushaenda mazone zote nishazitembea, nisha perform mukila zone na zaba national.
Lakini yapata hata lwa bombo.
But ulikuwa natoka pale tu ni ma success tu bana kujua me Kyaka tu binaishia pale.
Kweli.
Ila hapa Kampala ukipata opportunity, mimi nisha perform hapa ku stage za tofauti, me kila stage nilikuwa na perform hako. Nilikuwa nikitoka na pesa kidogo, at least toke hata na mitwaro 10. Unalipa transport yako, unabakia na pocket money. Tofauti na Kyaka, Kyaka tu ni Abuda Esula anaimbaka binaishia vile. Mtu atatosha.
Na toka 500 ka airtime hakuna.
Mtu anapata mpokero kama ya 11 mille iko sana isha ikata.
Atakupa nini? Bashakata.
Yes, so imagine sha utapana nini, ubakie na nini. Ya njoo nakuta mtu kipaji yote kuendelea Kyaka ni vigumu.
Kweli.
Unakuta na ma organizations zinaweza tusaidia hata tunazitapa ae ni 0 sur 10.
Wanabakia kimya.
Wasaidi yake.
0.
Watazamaji wapendwa wa City Cobra TV, hii hawa ambao niko nao hapa ndio miongoni mwa wasanii ambao wanakuwa wenye kuwaimbia manyimbo tofauti zenye zinapitaka ku channel yenu ya City Cobra TV. Patrick Sinamini. Sasa okay, nani unatuelezea kunako life ya Kyaka. Je, hapa Kampala ushawahi kupata ma business ama ma order za wasanii ambao watengenezee mziki?
Hapa Kampala oda ziko nyingi. Kiroho mimi nakuwa napenda nitumikie watu wenye najua sana, bali watu wetu bachaka, wasanii ba nyumbani. Lakini sasa kufuatana na gizi hali yao na je si gizi ya kujisaidia, unakuta unakimbia hapa Kampala uone gizi ya kufanyia watu wengine. So hapa Kampala ni yes, yenye natuweka hapa Kampala ni zile opportunity kidogo kidogo zenye tunapataka hapa, wale wasanii wanatuhitaji, wenye wanatumikia kabako, wenye tuko natumikia, na milango ziko nafunguka, lakini zikifunguka zaidi itakuwa ni advantage ya shi wote na wasanii wetu wenye biko Kyaka.
Abu Daes, hapa Kampala kiukweli ushawahi pata hata siku moja opportunity ya star? Mumoya anakuambia Petit tu perform. Anakuambia Petit tupige collab na wewe. Ushapata hiyo opportunity kweli?
Opportunity ziko, ila nilipataka nilombaka management yangu. So challenge nilipataka mi sina management.
Kweli.
Ningali najimanage me as me. Yeah, so na ikikuwa kukutana na bale ba selebu wakubwa wakubwa zaidi yetu ni rahisi. Lazima tu ukuwe na management ama ukuwe na support fulani. Na ingine kitu, kuna wakati niingia ku competition hapa, ilikuwa ku Power King. Nilianza competition mpaka nikafika na ku finals. Imagine niko naimba Kiswahili, lugha yenye bamingi abasikie, nikafika ku finale. But unakuta juu ya ile ya gizi nakwambia tu management. Benye balikuwa na management ikifika kumwisho naomba mavote. So hakuna mtu akuvote na akujue. Natoka pale naenda ingia sasa mu ubaguzi kidogo kidogo hivi ndio nikaangukia pale.
Hakuna ubaguzi. Wewe hauko ndio organize. Sasa na ndio hauko organize, ubaguzi tatoka wapi? Wale wao wanajipanga biko na management inasema nini? Management mko mtu wa publicité, management mtu wa marketing, management mko mtu wa kucreate relation publique. Maana wa kuongea sasa na watu. Wakati wa publicité amewaza ki ataongea, wa marketing anawaza kisi ataingia mu watu, kisha ule wa relation publique ndio mwenye anazogeza watu kwako. Si ndio management hiyo? Sasa na
Usisahau kama Nyuma ya vile vyote inabidi kukue money. Yeah, so hata unafaa vile vyote na una financial support ni zero.
Support, financial support.
Ngoja kwanza Abu Dais, tusiende mbali. Sasa kitu gani ambacho kinachaka wewe haupate management? Je, ni wewe ndio ujisogezee kwa managere ama wa managere bakuzogelee?
Hapa ishaka kuwa like sunaona ngisi naweza kwambia hata mafasi zingine inawaka vitu connection ama nikwambie banaitaka ile na saungiza hata unakosa ngiza kuisema. Unakuta wewe unaweza kuwa unapata, unaweza penda upate management, but vitu vishakuwa ndani ma connection. Ule anajua mtu yake, hata kama anajua imba mzuri atajikaza mtie ndani kitu. But we kama una mtu yako kule yule ilifo tu unapambana.
Njoo.
Ya na ndio maana tungana haso maybe batakiaka nyuma. Ya
Sasa Patrick Sinamini, kompyuta yako ya kwanza yenye ulitumika akutoka basi ulitoka Kongo na kompyuta?
Ah, njo kweli ile. Nilikuwaka sina kompyuta.
Sasa kompyuta yako ya kwanza unaweza tumikia mu bajene ya Kyaka. Hapana Kampala. Bajene ya Kyaka. Ulitoshaka pile kompyuta kwanza recording yako.
Kompyuta kuipata ilikuwa haso. Naona hii maisha inaombaka mtu una haso sana. Zaidi sana kusheba jeune.
Maki ulipiga hata kied maso.
Vile vyote nishaka jenga ku nyumba ya matope, nishaka jenga maana yake nishaka fanya ku vyote.
Mchaka pota.
Nishafanya wanaita buboi kwetu Kongo. Boy ile kazi hapana boy maso.
Boy, nyumba na koropa.
Buboy una ha njo ile house boy njo ile.
House boy.
Kuya kiasimbo ni house boy.
Yeah.
Nishakafanya kuile, lakini na niko na aim, niko na vision, niko na kitu najua niko nafanya hiki, niko na winda nifanye hiki.
Yeah.
So leo najua nishakaona matunda. Zaidi sana wengine wanajifanyaka mimi nilisoma sana siwezi fanya, lakini mimi nilishakafanya kuvile vyote.
Mebona hii mikono yako ifanana nataka kama ishapota.
Saizi inafanana bien vile juu niko nakula pesa za ba français kutoka French ile radio, web radio. Hapa basanii wakubwa hapa na basanii ba supporters saa Abu Da S mwe mnaona na nyie vile nyie wote City Cobra TV.
Asante. Yeah. Abu Dais.
yo.
Sasa mitihani gani ambayo wenyewe kama vile wa producer wa musician mnapataka mkazi yenu?
Yani ya kwanza, kitu ya kwanza inawaka challenging ni nini? Unafanya audio yako, Kwanza kupata pesa studio inakuwa susi. Hautakuwa unakosa za renti, unakosa za kuacha nyumbani, kisha eti utapata za kuingia studio. Hiyo ni challenge ya kwanza. Ya pili, how to promote your music. Hata unakuwa na audio yako, ushafa audio ya mzuri, kila media station yotenda yako inabidi pesa. Ukienda ku TV wanahitaji pesa juu ba play video yako.
Yeah.
Ukienda ku radio station the same. So unakuta iko most challenging na unakuta na studio kwenye iko karibu.
Kila kitu ni pesa.
Transport
Transportation
Maana kutoka kwenye huko na kwenye Patrick na mimi niko ni transport time mitaro 10.
sana iko saa kuenda Kyaka.
chine kemeo.
Maana kwako ni karibu na Kyaka.
Karibu na Kyaka hapa karibu.
Yeah. Sasa hata nini Sinamini hii swali. Sinamini, producer gani mu Uganda mwenye wewe unaogopaka?
Itaweza kuwa haiko kusema kuogopa, lakini kupatia respect.
Mwenye unaitikaka.
Kupatia respect napatiaka Daddy Andre.
Dandi Andre.
Ule ni namjua tangu zamani na haya anza sana hii production ya national yenye iko nayo na iko muhaso. So ni ya maana kumpa respect kwa ile step yenye ashakafika ndani. Inakuwa
Sasa iko muziki gani ambayo ashaka nani yenye katu? So ulisikia akasema Njoo mimi naanza heshimia huyu.
ni
Unaona wewe producer wa audio. Gisi ya kusikiliza muziki kwako na gisi mie ndaisikiliza havitakuwa sawa.
sawa.
Havitakuwa sawa. Nikwambia jua nini? Wewe huko unasikiliza namna gani? Sona chakula inapigiwa kunani kumeza. Mwenye alisoma cuisine ama alisoma masomo catering, mwenye alisoma masomo ya mapishi, yeye anakuwa anasema huyu alitia kachumvi ka hivi, angepasha fanya hivi, angepasha fanya hivi bongo. Lakini huko mwingine mwenye abijali akatakata tu tonge anashikulia maana ashibe. Sasa muziki gani yenyewe ulisikia unasema namuitikia hapa?
Sasa kungambo ya kuspecify, maanake kusema specifically muziki gani? Kungambo ya meloman, sa mtu mwenye anapenda music, bale banapenda ma muziki, niteke sana kujibia ile swali, lakini kumi ngambo ya producer saa yeye, kila artist mwenye anafikiaka producer anakuwa iko na vibe zake, iko na butamu ya nyimbo zake. So saa producer anatoshaka nyimbo za mingi za ba artist wa mingi zenye zote ziko na vibe za tofauti.
So ni ngufu sana kujua hii ni nyimbo moya ya producer yenye ilitoka bien. Lakini kinaweza sema kufatana na kazi yenye yeye anafanyaka sawa yeye, kuko mixing secrets zenye najua naye saa producer au wengine wa producer wanaweza zijua, zenye ukisikia tu nyimbo haiko kusema ya Spice Diana au ya Chameleone, haiko kusema ukisikia tu mixing process unasikiaka tu unasema hii song ina respect at least ile manorme zetu tunajua za music production.
Mtu fulani.
So mukazi zake zote zenye anafanyaka mko nyimbo za mingi zenye najua. Hizi hii nyimbo ukisikia ina sound professional. Manake kuispecify ndio itakuwa ngufu sana.
Nguvu kidogo. Yeah. Abudais, msanii gani ndio unaheshimiaka mu Uganda?
Mbo basanii weneshimia muganda ni bamingi, ila ko benye napendaka like unakuta unampenda tu ngizi anaimbaka. Inaweza kupatia wa kwanza Zexi. Kuna msanii anaitwa Zexi Birangi Rangi. Ndio napenda hata siku mani fine collab juu ananimbia bien.
Tukitumbia taka kaka kapela tu dakika moja. Huko musicien. Wewe hakuna kitu tungemwambia tupigie hapa chiki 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 chiki. Na tuingia mu studio.
Acha nimupitie kwanza kiasi.
Toka
Na yuko natafuta ale koma weno. Njoo ile endelesha. Wewe ndio msanii.
Twende twende.
Kubanga nze nkwagala omu, nze nkwagala omu, bwe nakugambako gwaleeta zimasakru, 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 ate zimasakru zileeta zirwatatu.
Ratate, ziratate.
Che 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 twende.
Cheka na City Cobra TV.
Ziratate.
Che che che.
Che che che.
Cheka.
Cheka na City Cobra.
Twende.
TVO, TVO, oh, oh, oh. City Cobra TV. TVO, TVO, oh, oh, oh. City Cobra TV.
Watazamaji wa City Cobra, na ni hao wawili ndio wenye walifanyaka kale ka muziki. Mumu anapigaka che che che.
Cheka
Cheka.
City Cobra.
Che.
TV.
Mnasikia? Sikia leo nimekuwa mwenye kuwaonesha. Mnasikia kale ka muziki kwenye television zenu, lakini mnakosaka ni watu gani wenye balimbaka kale ka muziki. Watazamaji wapendwa, acha kwanza niwaulize. Patrick Sinamini, acha nianzie kuwe. Hii kazi ya producer mimi ni kazi yenye iko mashuhuri sana. Yaani uko njoo nataka famous, inakujulisha sana na watu. Sasa je, hii kazi ushawahi pata mwanamke mwenye anakutongoza juu ya utamu ya kazi yako?
Nacheka. Nacheka juu kungambo ya ile swali. Wadada sana wengi wanapenda sana batu wenye wanajulikana sana. Kama Abugi ziko pale ni superstar.
Maana kati ya producer na musician, nani superstar kushinda mwenzake?
Badada. Ina depend. Inalingana na gizi watu wanakusikiaga. So mi niko na bahati yangu, wananijuaga, wananisikia, pengine wananikutaka gizi umesema huko penye wanafikaka wanakusumbua kidogo. Ni kweli wanakuyaka, mwingine anakuya unafikiri anakia imba hata music. Kumbe yeye iko na vibes zake zingine zinamleta. Ukiangalia unaona shi sasa tunakuwa na akili ya business. Ukiona mtu anafika kwenye kampuni yako au kwenye office yako, utafikiri iko na topic anakuletea yenye ni ya maana ya kumuona kama mta contribute namna gani, lakini so isitoshe wengine basikue uende jua gizi huyu amekuwa alikia mwii njia. So wanakuwaka, lakini ni kuona tu gizi utaongea nao.
Naam. Abudais, na wewe ushakawahi tongozewa sasa kumwata na kamumimu wala kimomimu wala kimere mwa hivi anambia mtoto anaimba hivi kinakufuata kishuga mami. Ushawahi pata vya vile?
Actually ile ni moya ku challenge nilisahau sema.
Yeah.
Tunakuwa na ile mashida sana. Nakuta toko ku stage mtu anakujifunga hako ama unakiingia tu uperform uende mbafasi fulani. Ndio haiko wewe ndio ushakuwa msanii mkubwa sana mwinchi. Umeona kuta kwa wale banaona kabisa akikuwa na wewe ndoto yake imetimia. Japokuwa kuna ndoto zingine za kutimiza.
Kweli.
Unaona? Na kwa neno mae yenye nimesikia producer anasema pale, anyway acha niongee hivi. Bila producer hakuna musicien.
Ndiyo.
Na bila musicien hakuna producer. Juu producer atakuwa na produce manyama na musicien izenda imbia nyimbo sijui nikwambie wapi.
Kuwaisha makala.
So bale watu mbili ya kuingiza kwa nani make ya
Hakuna mwingine bila mwingine.
Kila mtu anafanya mwingine anakuwa
ni sa vile gari bila shoferi haizi jitembeza yo peke.
wala shoferi bila gari.
Ndio. Ya
Sasa Patrick Sinamini, hii ni swali lenu nyinyi wawili na yeye ndafika tu micro bila kumuuliza tena ile swali.
Aha.
Tangia uanze kazi ushaka hakuna hata mtu mmoja mwenye ashawahi kutokea na kwambia sitende mu Freemason, sitende mu Illuminati, sitende kwa mfumo juu kwe superstar kama Daddy Yankee.
Ile inakuwaka kufatana na mtu kwenye anatoka, akili zenye ashajenga. So bamoya benye wanaamini mwile kitu banakuyaka, unasikia anakia anakuambia vile vitu, anasema tunasikiaka. Ukimuuliza wewe hii unatosha hii akili wapi? Anasema tunasikiaka. Lakini ni shida sana juu ya maana sana, kumbe wewe saa mtu unakuwa unajua kweli kweli hii ndo kweli. Lakini saa shida watu wa mingi wanafataka sana venye walisikia, abayajua njo reality. So banakuwaka mamingi be wanaaminiaka mubile zaidi sana ba jeune artiste benye banabisikiaka sana kule mubatu. Yetu anakuwa na akili, anajua kipaji kama sina hayo ninaweza ipata kupitia ile manjia. Lakini ukimuuliza sasa hii imani yenye uko nayo, confirmation ina confirme hana hata. So kwangu mi kibinafsi nakuwa najua hii ni ujinga. Na njia ya yangu si mi saa mtu mzima na kuonyeshaka gizi. Kama unanisikia nitaweza kuongoza, uangalie gizi ya kujitumika, uongeze kipaji kyako we saa we uone energy juu kila kitu ni kujitafuta. Usitafute vya bure, usitafute vya kwanza
Sio upana kafara.
uwa mama yako wala watoto.
Wa babako. Na sika kuna kwa tele fasi papa nioneshe mimi.
Si njo kijinga yenye niko nasema sasa.
Bani tafute mimi nipaende. Niende unao viko ae twende na kamera yetu tubaulize.
Njo ile
Ae tumine za bauliza njo ae mtu akapana mamake mnampatia lunyumba la kabambi.
una
Ule mama nenda fa nini? Wala kuku.
wala kichwa yake.
Wala kichwa yake. Abu Dais, na wewe ushaka wayo ile swali gisi tuliuliza. Ushawaona hata watu wanakuambia peti yangu gusa dawa peti, juko star sa radio. Ushawahi sikia?
Bo mi nishapata bavile batu kama mbili bashawahi nifikia. Wa kwanza na nilikuwa niko hata na perform, tulikuwa na perform bya bakora, imagine kule kabisa kule fasi ya Mupokero,
Ule mcharo.
but mutu benye bali organizinga ka show, mi nilikiwaka like bali ninvitaka tu, nikapiga show kubashinda, mwenye pale akanifurahia, akuwa na mtu yake malipigia simu akia kuongea na mimi kule nyuma mchumba wa wasanii, akaniambia ananipenda, anapenda ngizi mimi naimba, anapenda kila kitu, but anataka twende anitoshe yako mikoshi.
Chaka nyumbani.
Ngajua sasa yeye anakia na mibaraka. Unaona like vitu maana angalia tu ni tamaa. Mi sina tamaa ya kuvuma kesho kesho. Na aha, na kuna watu wenye wanajua banajua hii kitu like kama situmikishi kitu fulani siwezi kuwa mtu fulani.
Wala leo leo.
Mimi ningali msanii mumoya kati ya wasanii wenye walikuwa tofauti pale Kyaka, na nikizani tu na mwi Kampala, sijui kama uko wengine, mimi najiona niko unique juu mbele ya kuimba sina kinatumikishaka hata nikwe wapi, but kwa kuta tunaingia mchumba ya wasanii tunakuwa sasa tuko piga makuni, mimi nilikuwa nakosa amani mpaka ende kala mu public
Makuni ya viko piga mabangi, wengine viko aloga.
ya but natokana nini
Tuelezee kwanza mule mnakwaka vya.
Moshi.
kuvuta
Basi bangi basi ni mubaya.
moko kuvuta ina exagere, mtu atakia vuta bangi apata hapa inakuwa nini
Na venye biko na evoke
Viko na evoke na bolozi. Acha black.
yo, lakini unakuta kila mtu anakuwa na belief yake, unasema mie ni kujiaminia kwako. Hakuna siku shehe ama pastor tenda mbele ya watu ati anaanza tumikisha vile vitu juu apate confidence. Hapana. Kama unajua kazi yenye uko unafanya, kama unajua kitu uko unafanya, unaenda tu na uko vile confidence na njo ina matters, unaona?
confidence.
Ya kujiaminia tu. So shauri kwanza mimi naweza patia wajene wenzangu bapunguze vitu wanatumikishaka juu waende mbele ya watu, juu siku habita kuwaka maana bataputraka.
Wewe unatuambia nyo kubashauria kama ni kapombe, kama ni kabangi bakaache. Na bolozi. Sama navugusaka erizi hapa hivi.
Bapunguze.
Vile vyote.
Bapunguze, bakwe tunajaminia, uaminifu njo ya maana mu vyote.
Yeah.
Ya njo ya maana mu vyote kabisa.
Abuda S ningali kwako kabla nisijaingia upande wa kuume.
Ayeye.
Abuda S eske gizi kumiaka nyoko nayo eske ushawatazala kweli wata na mtoto basha kusingizia.
Kwa nini siko muti? Niko mutu. Ya, na raha yangu kabisa mimi kwa niko mtu anapenda batoto sana. Ndio maana Kyaka bashani ni kinemo. Makartie banita abu mabombo. Ndio niko mtu napenda batoto sana, watoto wananipenda sana so.
Abu Mabombo.
Ayeye.
Sasa na leo yuko na fiancé.
Na very soon kabisa vya mzuri vitakuwa. Yeah, vya mzuri vitakuwa kabisa, mtaona njo mamitugari.
Very soon.
Hey.
Kuna kuna tayarisha wanataka mariage.
Acha tu.
Mbona masiku sina vest ampenda vala kwa mariage yako niko SMC au utaniuzia vest?
Wewe usiwe na hofu, itakosekana hai. Hai tu.
Patrick Sinamini, eske na wewe ulishawahi hata kuzala kubebesha hata mimba basi?
We.
Kwa miaka nyoko nayo kabisa.
Na mimi nishapata ile bahati ya kuwa na mtoto. Mtoto wangu iko na mamake, tuko bien, tunapendana sana.
Ngoja kwanza, muoneshe nyumba mwana mamake.
Saizi mimi naishi kwa nafasi ya kazi lakini yeye sipendake, kazi yangu ni ya kelele sana. So sipendake hii kelele yangu ikwe mubile.
Mtoto naye asikie. Wako napenda bebe wako sana.
Bakwe kule kwanza pembeni.
Sasa mbona mwima affection? Ushafa deji loko na mtoto affection inapunguka.
Ile iko sana. Njo ni juu hii maisha.
Ah, manake uko na bibi ndio maana unavala bagi. Na uko na
Navala ya kisanii hapa lakini Gizi Abu amesema ifo tunavala bagi après mariage.
Mimi ulizala kwanza mkimetre kwanza.
So hivi vilikia kwanza mu maavantire nena ita maavantire za maisha ya nyuma.
Mkimetre. Ah, tunaita mkimetre. Yeah.
Juu kuile masiku tungali ba jeune, ushaanza pata kama kuta, wadada wa mingi wale wenye uliongeako wanakuonaonaka. So unakia kuta mmoja amebeba mimba. Lakini juu ya akili ya kusema sitaki kwanza kufanya ujanja. Tuone kama tunaweza fata anzia pale. Na safari ikaanza vile. Ya bahati sana Mungu anakuwa ndani, mnajikuta mko bien, mnaenea. Mnaenezana.
Ngoja kwanza.
Aha.
Jina yako, jina ya madame ndio nani?
Siwezi ongea ku public lakini utaweza muita first lady.
Abuda S. Ngoja kwanza. Sinamini is queen.
Mama wa taifa wa Sinamini.
Ah, Sinamini is queen.
Mama la taifa.
Sasa mimi nasalimia Sinamini is queen.
Anasikia kule iko natupata.
Na mtoto wa Sinamini jina yake nani?
Mtoto njo Kevin.
Ah, Papa Kevin.
Kevin Sinamini Junior.
Na atakuwa producer.
Ashaanza.
Wala kwa tajouer basi.
Ashaanza production zamani.
Kweli.
Iko najifunza, saizi iko na miaka 4.
Kweli.
So iko na kuonyesha fika saizi ataniremplace.
Inshallah. Abu Dais, watazamaji wa City Cobra TV mnasikia kale kanyimbo. Patrick Sinamini ndani ile nyimbo alifanya kazi mbili. Na kuna nyimbo ambayo iko hapa ku channel yenu ya, yani channel yenu ya City Cobra TV. Inaitwa Sisi kwa Sisi. Na ukaangalia vizuri yenyewe anaanza niko unafanya mkono hivi. Yaani kwa ile nani alifanya naye kazi mbili. Akapela gani nyolimba ndani ile nyimbo ya Sisi kwa Sisi?
Tufanye amani, tujenge umoja, sio tena jambo la kubembelezana. Ni ile tu.
Kufanya amani, kujenga umoja, sio tena jambo la kubembelezana. Kwani sasa naamini hakuna hata mmoja asiyejua hasara ya kuchukiana.
Wengine wataelewa.
Abu Dais, na wewe akapela yako munyimbo ya Sisi kwa Sisi.
Big up to everyone in town, ngochali down. Omuntu wa wansi omunansi naye nga toli munanfusi. Akeera okunoonya nga buli kyosiba kye kinyenya, buli kofunanga gayaye gakuzoganya, bw'opambanapambana okazana nga gakunywa. This life no balance.
Big up to everyone in town, ng'okyali down. Omuntu wa wansi omunansi naye nga toli munanfusi. Akeera okunoonya nga buli kyosiba kyekinyenya, buli kofunanga gayaye gakuzoganya, bw'opambanapambana okazana nga gakunywa. This life no balance, we are in darkness, need brightness. Even if you try to sleep, you are so sleepless.
Ngoja kwanza, tuko mkipindi kietu ni Lisolo ya Kyaka, lakini leo tutasema ni Lisolo ya Kampala. Juu Lisolo ya Kyaka imeweza kuhamia Kampala. Na sasa tunaita Lisolo ya Kampala. Na juu ya nini mulipendaka tu ile nyimbo muipange jina ya Sisi kwa Sisi? Inamaanisha nini?
Sisi kwa sisi kwenye wanajua Kiswahili wanapasha elewa message mbio. Wanapasha elewa gizi nyuma ya akili za wanamuziki wote. Juu ilikuwa nyimbo si ya wanamuziki wawili, mimi na Abu, au ya kibinafsi, ni nyimbo ya kuunganisha basanii wote ba nyumbani Kyaka. So ilikuwa alama ya kuonyesha gizi tunatembeaka na spirit ya umoja, na ni ile tu kuonyesha gizi watu wanapashwa saidiana, hakuna mwenye anapasha ishi yeye peke mudunia. Kila mtu anakuwa anahitaji mwenzake munjia moya au nyingine. Ni ile tu.
Sasa nyie mnasema mlikuwa munikala Kyaka na mmetuelezea opportunity ambazo mshazipata huko Kampala, mkatuelezea ma challenges ambazo ziko kule kwetu Kyaka. Sasa shauri gani ambayo mnaweza patia wa vijana ambao wako ndani ya Kyaka, ama suluhisho gani ambao mtapatia vijana wa Kyaka ambao wana vipaji na bado wangali wanaikala mchaka? Je, Mtawashauria wote batoke Kyaka bakie baikale Kampala, ama suluhisho gani ambayo mnaweza kuwa nayo wale wa vijana wenye vipaji kama na ile? Ndaanza na kwa Buda Abu nani Sinamini.
Kwangu mimi kibinafsi nawaza inalingana na mapato ya mtu kuanza fanya nini, kuanza tembea uende sehemu fulani, uende sehemu fulani, kama hata sio Kampala, kama sehemu nyingine. Lakini kwa kifupi, kiakili kwetu nyumbani Kyaka ni sehemu yenye iko remote, gizi nilisema iko nyuma kidogo. Benye banapasha tusaidia na Abu Da S alikuwa ashasema banafungaka macho kuona vipaji. Ndo ni ya maana sana kwako we saa msanii. Gizi nilisema unapasha kuwa mtu mwenye uko na vision, uko na mipango ya kutayarisha maisha yako ya mbele.
Patrick Sinamini, ndiko nataka utuelezee ama utuarifu, unaweza shauria nini wa jeune ama wa youth, vijana wa Kyaka ambao wako na knowledge fulani, wako na talent fulani, lakini challenge ni mengi sana ambazo haziwafikie ama zinawafikia, lakini wanashindwa gisi ya kufanya ili waweze kuzisolve. Sasa challenge gani ambayo utapatia vijana wa Kyaka? Sababu wewe ukishafika hapa Kampala, yani unaangalia kuna ma opportunity fulani ambazo ziko juu ya ba youth. Je, utawashauria wale ba youth nao watoke Kyaka bakie Kampala, ama utawapatia suluhisho fulani ambayo wanaweza fanya pale pale Kyaka ili talent yao iweze kuonekana ulimwengu mzima?
Kwa kila msanii mwenye iko Kyaka, kila hapa namaanisha kila au kila jeune mwenye anapenda akuwe msanii atokelezee, avume saa wengine venye tunaonaka, asilimite akili yake pale mwile area yetu ya Kyaka, asijifungie tu pale. Manake saizi nitaweza sema sikuambie utoke Kyaka wala usafiri uende wapi, juu italingana na mapato yako, hali yenye uko nayo ya maisha. Lakini kibinafsi najua gizi kule kwetu, gizi tulikuwa tushasema nyuma, challenge ziko nyingi, uko na kipaji lakini fasi ya kuionyesha iko limited. Ile opportunities zenye tunakuwa na waza wanaweza tusaidia, zile ma organizations ziko kule banafunga macho kuona vipaji vyetu. So ni kwako wewe saa msanii kujua kama utafata njia ya namna gani, na njia yenye mimi naweza propose ni kukuwa na curiosity, kukuwa na hamu ya kujua. Usijifungie pale, lakini jaribu kwanza kuona kama unaweza jiuliza tu swali, unasema eske fasi nyingine vitu viko tu hii hali moya au fasi nyingine vitu viko mzuri zaidi. Jua kama fasi nyingine vitu viko natembea namna gani na unajua namna gani juu ya kujaribu tu. So mumipango zenye uko nazo saa msanii, usiseme hapa Kyaka nimevuma ninaenea, wala hapa Kyaka nitafanya juu chini watu wanijue, lakini pima kuona kama na sehemu nyingine vitu vinatembea namna gani. Juu Kyaka tu ni ka area ka kidogo.
Ndiyo.
Ni curiosity tu.
Yeah.
Jitafute, kiweke mipango yako. Juu utaona matofauti zingine, na njoo a partir ya ile curiosity njoo unajuaka nitaweza amua kufanya hii step au hii etape. Ni ile tu.
Abu Da S, na wewe ni shauri gani ambayo unaweza kuwa nayo juu ya ile?
Hizi mimi nilikuwa nishasema mbele, muziki ni kama examen na kujipima kama unaweza ama unaweza fanya juu upande na we uende ku niveau ingine, ni kufanya utafiti. Kama bajwele wanafanya entraînement, banalomba match équipe zingine za mbali na waka kujipima bashafikia wapi na entraînement walikuwa banafanya. Na ndio maana wanakuambia kwa masomo mwalimu anakupatia tu 25%, bengine ni kujitafutia wewe binafsi. Kyaka tuko na miziki, tuko na bajene biko na matala, but akili za bamingi ziko limited. Banona tu ile kukua success pale, maana unajulikana tu Kyaka. Bora kwanza haiko hata Kyaka, Bukere. Likana Bukere tu wala Sweswe, basi binaishia pale. Japokuwa haiko vile, bana sabwa kitu mama, tunasabwa kitu moya, tuko bageni na hii ni nchi ya watu. Unaona, so inabidi tunajitafuta mu kila njia yote inawezekana. Ya hapa shi tuko sabe, tuko wanafunzi maana tuko najifunza ngizi ya kuishi kwa watu. So tunaweza fanya juu na shi muziki yetu isikilike. Kishauri naweza patia kila msanii wowote, na mimi nikijibebea ndani, tujitafute na tujue nini tunataka muziki tuifanye business, hapana Ya kuwa na have fun peke yake, juu already tunatiaka ndani pesa, ndio unatia pesa kuonekana ku stage, inabidi uuze manguo za bien juu uonekane bien mbele ya watu. Kufanya video ni pesa, mu video vyo unatumikisha mafasi zote nani ni pesa. So muziki yako ikuwe limited pale, maana uko sama una katakata tu pesa unazitupa fasi mwa hivi na hauna future, hauna target yote m future. So basani tuone mbali na tujifunze kufanya utafiti. Ya ndio mimi naweza waambia ile.
Lisolo ya Kyaka in Kampala. Alain Le Padre, leo nilikuwa natembea na nikakuta Sinamini kwake ku studio. Huku niko na producer, huku niko na msanii. Je, hapa kwenye tuko ndio ku studio ya Sinamini? Kama Sinamini anaimbaka, anatengenezaka ni producer, acha tuingie ndani ya studio pamoja na kamera yenu. Atakuwa anafanya vyake na Abu Da S iko naimba. Mtazamaji mpendwa, mimi nashimama na hivi Sinamini. Hapa tunaingia mzee Bongo Abu. Hivi mimi nashimama niingie ndani ya studio na tuangalie ni kitu gani ambacho kiko ndani.
Twende, twende.
Twende basi.
Yeah, I. Ooh. Abu Da S alongside Patrick Sinamini. Tuna watch City Cobra TV. Ah, yeah. Ooh. Ooh.
Sinamini on the beat.
Check, check, check. Check on the City Cobra. Check, check, check. Check on the City Cobra. TVO, TVO. City Cobra TV. TVO, TVO, oh, oh, oh. City Cobra TV. For liberty together we always stand for the world of Africa. Oh Uganda, my motherland. Oh Uganda, I call you I love Africa. Oh Uganda, my motherland. Oh Uganda, I call you I love Africa.
Home sweet home, yeah. There's no place like you. I love my home, Uganda, home sweet home. There's no place like you. I love my home. I love Africa. What a wonder, beautiful weather in Uganda. The climate freshness,
Uganda, the land of opportunity. Peaceful kingdom Z, wano mu Uganda mokamo zisanga. Uganda is my home, your home, also their home. Nebonalaga wakomawo. No matter what went wrong, it's your country, bro. It's your country, bro. Boyo yakasoli fresh, amata super quality. Mogo msige, mono moje, akawewa kalungi nnyo, akawewa kalungi nnyo. Oh, Uganda, may God uphold thee in our future in the hand. United free for liberty, together we always stand for the pearl of Africa. Oh, oh.
Watazamaji wa City Cobra TV, tunaangalia hapa, tuko ndani ya studio ya Patrick Sinamini Pro, na kwa kumalizia kipindi hiki, acha niwapatie waweze kuwasalimia wawili wala watatu ambao wanawafamia. Abu Da S, unaweza kuwa wa kwanza kusalimiana.
Yo, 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 it is your boy Abuda S. You know what it is. We ban them here, the don't know. Anyway, huu ni Abuda S hapa ndani ya studio ya Patrick Sinamini Pro. Yeah, na nimetaka kuwasalimu. What's up my people? City Cobra TV, televizio ya kwetu. You know what it is. Big up City Cobra popote ulipo.
Njoo wote, hauna wengine wa kuongeza?
No, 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 no.
Sawa sawa. Na tunamkuta producer yuko anacheza piano keyboard pale. Acha tumuulize kaswali kamoya, atuambie naye kama anaweza kuwa na moya wala wawili wa kusalimia, basi ana huru wa kusalimia yote anayemtaka.
Aya, Patrick Sinamini, Sinamini on the beat. Bamingi wananijua kwa ile jina, so nitasema big up kwa artist wote wa Kyaka, basanii yangu wa bien. Ni one love tu, tuachile mambo ama beef beef, tu focus sana kunini ku industry, tuone kama tunajitosha. So nitasalimia wote, big up, nasalimia na my personal person, eh? Mtu wangu personnel, peti yangu Kevin, one love, ni ile tu.
Naam, tunashukuru sana. Kabla tujamaliza, Abuda S, je, una YouTube channel ambayo yakako mambo yako au ambie wasanii wako, wani wafani wako wakakutaka kupata watakupata namna gani?
Yo, niko na YouTube channel naitwa Abuda S. Mwende ku YouTube channel yangu, Insta natumikisha Abuda S, TikTok Abuda S, Facebook Abuda S. Na bila kumsahau mtu wa moyoni mwangu yani Mama Abu, popote ulipo, big up. Na pia my love ama mama watoto wangu, namsalimia popote alipo. One love.
Amina.